Bahati mbaya sasa hivi hatuna, baada ya kuwa uhamisho umetokea.
Kwa hiyo anayekaimu ni nani?
Anayekaimu hapa leo hayupo ofisi.
Haya, wala haina shida. Wewe ni mpango miji.
Ndio.
Mlipanga nini kwenye hilo shamba la hao wananchi?
Mimi wakati nakuja nilikuta tayari lilishapangwa na lilishapimwa wakati nakuja kazi.
Sawa, lilipangwa kwa ajili ya kina nani?
Lilipangwa kwa ajili ya viwanja vya makazi.
Kwa hiyo ni vya Muhindi au ni vya hawa wananchi?
Hilo eneo mwanzoni lilikuwa linasimamiwa na huyo Muhindi, na baadaye manispaa ikawa imepima viwanja na kuwagawia wananchi. Na baada ya kuwa amewagawia wananchi, yule Muhindi akawa ameenda mahakamani kwamba manispaa imegawa viwanja kwenye eneo ambalo ni la kwake. Kwa hiyo kwa
Kwa hiyo manispaa ndio inaoshtakiwa au wananchi wanashtakiwa?
manispaa,
Sasa kwa nini wanadai wananchi?
labda kama mwanasheria unaweza kusaidia yule mwenendo wa kesi, kwa sababu sija.
Mwanasheria yuko wapi? Njoo hapa. Umemaliza hicho kikao? Njoo, njoo, njoo. Chap chap. CCM oye! Kwa nini? Aya, sikilizeni wananchi. Sikilizeni basi. Sikilizeni. Unajua wakati mwingine ukisumbuliwa sana moyo wako unakuwa umefura yani. Kifua kinakuwa kidogo, si ndio? Sasa tukubaliane ya kwamba mimi niko upande wenu. Yaani mimi mwenezi wa chama, maelekezo aliyonipa Dr. Samia ni kuwa upande wa wananchi. Na ndio maana nauliza maswali kwa niaba yenu. Na nikikosea, nikiuliza tofauti, mmeambia hilo sio swali letu. Msiniogope. Haya. Kwa nini kesi mnashtakiwa nyinyi manispaa alafu wanadaiwa fidia wananchi?
Mheshimiwa Mwenezi, kesi iliyoko mahakamani ni Kambaita akilalamikia kwamba eneo lake manispaa walilipima kimakosa na kuwagaia wananchi. Mahakama kwa kifupi ni kwamba mahakama mpaka sasa hivi imeshaamua kwamba lile eneo ni la Kambaita, na mahakama ilichoagiza sasa hivi ni kwamba wale wananchi pamoja na Kambaita pamoja na manispaa wakae wazungumze, kwa sababu tayari manispaa walilichukua lile eneo kwa Kambaita bila kuridhiana naye, lakini mahakama sasa imeamua kwamba lile eneo sasa hivi ni la Kambaita. Kwa hiyo wananchi ambao wamepewa yale maeneo, wamepimiwa vile viwanja, wakae pamoja na manispaa na Kambaita waone jinsi gani wanaweza kulisolve hilo swala. Na Kambaita aliridhia kwamba akae pamoja na manispaa walalamikiwa pamoja na Kambaita, manispaa pamoja na wale wananchi ambao wamepewa maeneo pale. Na mazungumzo hayo bado yanaendelea na bado kuna nafasi ya mwisho ya kurudi mahakamani kwa ajili ya kutoa mrejesho.
Yanaendelea mpaka lini? Yameanza lini au mazungumzo?
Mazungumzo yameanza mwaka jana kuanzia mwezi wa 7. Kwa
Mnazungumza tu mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, 11, 12, wa kwanza, mnazungumza tu.
Mwenezi, shauri hili liko Mahakama Kuu na Mahakama Kuu inapanga. Naam.
Umesema mazungumzo yanaendelea.
Ndio. Ndio.
Yameanza lini? Mwezi wa 7.
Ndio.
Huu mwezi wa kwanza. Brother, yani hayo mazungumzo kuna haya. Hii milioni 15 wao wameitoa wapi? Subiri tu. Hii milioni 15 wanaodaiwa na huyo Muhindi ya fidia ili wabaki kwenye hayo maeneo imetoka wapi?
Milioni 15 ni hela ambayo ameipanga yeye Kambaita, akiwaambia wale ambao wamepewa hivyo viwanja na wamefanya maendelezo, wamejenga nyumba na makazi, kwamba anayetaka sasa Kambaita amwachie ili aendelee kuishi pale, aliwawekea milioni 15 kama pesa ya kuanzia kulipa ili wabaki pale kwenye lile eneo. Kwa kila mtu aliyepata lile eneo.
Kwa kila mtu Aya, sawa.
Kwa kila kiwanja.
Sawa. Lile eneo la pale na thamani ya shilingi ngapi kwa kila aliyepewa? Value for that land is how much?
Sina uhakika, lakini yeye amejumuisha na maendelezo ambayo wameyafanya kwa sababu tayari watu wamejenga nyumba.
Maendelezo si ni ya kwao?
Ndio.
Kwa nini hayajumlishi wakati sio mali yake? Yaani mimi kwenye kiwanja nijenge nyumba, alafu tena kwenye kunidai unaipigia hesabu na hiyo nyumba ambayo nilinunua mimi. Hivi ni kweli? Eh? Au nyinyi mmekubaliana naye muabani alafu mchukue cha kwenu?
Hapana mwenezi.
Blaza, mbona hii jambo, yani mbona jambo rahisi sana?
Labda ushauri mwenezi.
Yani wewe hivi unavyoonekana hivi.
Naam.
Yani unavyoonekana hivi. Blaza unaniangusha.
Mkuu, siwezi kuangusha.
Yani uko smart sana. Yani haiwezekani ikawa ni smart ya nguo ukashindwa kutatua jambo kama hili.
Mheshimiwa, labda nishauri kwa sababu Mahakama Kuu wanaahirisha kikao kila baada ya miezi miwili, miezi mitatu. Kwa hiyo ndio maana
Yani mimi nachotaka kujua kama mahakama imewapa room ya kudiscuss.
Ndio.
Kumbuka unaongea na mtu mwenye uzoefu. Mimi sio tu kama na kadi ya chama.
Nakuelewa.
Shule nimeenda pia.
Nakuelewa mkuu.
Na nimekuwa kiongozi pia.
Naam.
Kama mahakama kuu imewapa room ya kudiscuss.
Ndio.
Hebu nipe kikao chenu cha kwanza mlichokutana na huyo muhindi na wananchi na manispaa. Mliamua nini?